Mtazamaji, ni wakati wa kugaragaza vilindi kuelekea viwanjani. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu na ngwananga taarifa kwamba ligi ya mchezo wa chess hatimaye imeanza rasmi, huku baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanashiriki kama timu 17 wakiwasili katika fani hiyo. Kuanzia kwa ligi hiyo kulicheleweshwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha na pia kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji waliokuwa wakishiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Tazama.
Ligi ya kitaifa ya mchezo wa chess hatimaye ilianza rasmi leo jijini Nairobi, huku zaidi ya wachezaji 50 wakishiriki katika ukumbi wa uwanja wa Uhuru Complex. Ligi hiyo ambayo ilichelewa kuanza kwa sababu ya matatizo ya fedha inatarajiwa kukamilika mwezi Novemba baada ya kuchezwa kwa raundi za Kisumu na Mombasa pia.
Our shortcoming is that we have a chess league but we don't have a serious sponsor. It's part of sponsorship. When we have money, we can have a very huge tournament, but now we are restrained to, we are just relying on gate collection for sponsorship of the league. But at the moment we are still trying to knock to doors to see if we can get sponsorship.
Equity ilitoa ubingwa msimu uliopita baada ya kudhihirisha umaarufu wake kwa kuzishinda timu za KCB na Nairobi Chess Club zilizomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
We've started now seeing the magnitude of players are coming, particularly the young generation. There are so many coming into chess. Like just the other day, there was a junior, a youth chess championship in Nakuru where we had more than 3,000 young players playing there, which it was a very good mileage to us in general.
Baada ya raundi ya kwanza, timu ya JKUAT iliongoza kwa alama zaidi ya bingwa tetezi Equity walioshikilia nafasi ya pili, na yo Victoria Warriors ikaridhika na nafasi ya tatu.
One of the reasons why our area MCA, who's our patron, and the county government, when they came with this initiative, that was our aim, to try and promote as many sportsmen and women as possible, to try and bring professionals out of the place.
Ligi hiyo itaendelea kesho katika ukumbi huo huo.
Kwingineko, timu ya Kenya Police FC itashiriki michuano ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza itakapomenyana na Coffee Sports ya Ethiopia hapo kesho katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Mechi ya mkondo wa pili wa raundi hiyo ya mwondoano itachezwa tarehe 25 mwezi huu nchini Ethiopia.